Bwana, kwa kweli kwa mawazo yangu mimi ninavyoona sasa hivi kuna changamoto kubwa sana katika maisha ambayo tunaishi. Changamoto ya kwanza, mi naona wengi sana sasa hivi wanawaza sana madeni, wana mikopo, watu wanawaza nini mwisho wake ni nini, kwa sababu mikopo asili yake ni umaskini. Unapokuwa unamweka mikopo zaidi, unazidi kuwa maskini. Nasema hivi sio kwamba kuna kampeni ambazo zipo kwamba zinasema bwana, ukikopa unafanyaje? Unaendelea kweli, lakini mkopo lazima ukufanye wewe uwe unafikiria zaidi uliye mkopa ili uweze kurudisha, utakuwa umerudi nyuma sana. Lakini namna ya kutoka, kwa sababu nchi zetu zinaitwa nchi zinazoendelea, tofauti na nchi ambazo zilizoendelea. Ndio maana tunaendelea kuteseka sana na mikopo, na hii mpaka imehamia hadi kwenye familia. Unakuta mwanamke unaye hana mapenzi ya ukweli, anawaza nini? Mikopo. Na ndio maana wengi sana sasa hivi wanakuwa masingo madha, kwa sababu hawawezi kuishi na mabwana, kwa sababu anawaza mikopo kila kona, lazima achiti, lazima atafute hela. Na wanaume wengi sana wanashindwa kuenda familia zao kwa sababu pesa zote zinaingia kwenye mikopo alikokopa. Kukopa ni harusi, kulipa ni matanga. Wewe mwanaume, mahali popote ulipo, ukiwa na mke wako ana mikopo, pambana hiyo mikopo uibebe mwenyewe, asibebe yeye. Akibeba yeye, hauna mwanamke hapo, basi una nini? Una mwenzi wako ambaye amejaa mikopo mingi ambayo inamsumbua sana. Hiyo ni kodi yangu tunakupa hiyo. Utazaa watoto wa mikopo na kizazi kitaitwa kizazi cha mikopo, au sio? Mwanafunzi wangu hapa bwana, tunatembea tembea vizuri, tuko kwenye eneo la shule hapa. Ni muda mwafaka wa kwenda nyumbani, au sio? TEACHER Majani, wanafunzi wangu nawapenda sana. Kama huyu hapa ni mwanafunzi wangu bora, yuko darasa la ngapi bwana?
Sita.
Hebu wasalimia Watanzania.
Hello Watanzania wote, natakia siku nzuri ipite salama, hata wale wanaosoma pia wasome kwa bidii.
Wewe unafanya vizuri darasani?
Mimi nafanya vizuri kwa darasani. Sasa hivi nipo A.
Masomo gani ambayo unayapenda sana?
Hisabati, maarifa, uraia.
Ehe. Ehe. Ni kitu gani ambacho ukipendi sana?
Kiswahili. Kitu ambacho sikipendi?
Eh.
Uongo.
Uongo.
Eh.
Umeona bwana, Mtanzania halisi mwenye ndui. Mwanafunzi wangu hapendi uongo. Hata mwenyewe sipendi uongo. Na kitu gani tena kingine?
Yaani sipendi yani mtu kutokuwa mwaminifu.
Aha, mwaminifu. Na hiyo ndio silaha kubwa ya Watanzania.
Eh.
Watanzania wengi sana tumejenga katika misingi ya uaminifu na kusema ukweli. Kwa mwanafunzi wangu mimi namfundisha sana kuwa mkweli.